Ni siku nyingine, wakati mwingine, tukibadilishana mawazo katika Tuzungumze na TR Msigwa. Sijaribu, nasema nachojua, najua nachosema. Tuko mwishoni kabisa. Waislamu wanasema kutoa salamu, yaani sala yote tumeshamaliza, bado kutoa salamu. Tutarusha video muda si mrefu kuonesha namna gani tumekwenda kwa tarehe kupoteza kumbukumbu na hatimaye mtu kuwa negative. Na ushahidi huu tutaikabidhi nchi, na kama Mungu atapenda. Najua kusema kitu ambacho bado hakijawa tayari madhara yake, kwa sababu historia ya Yusufu inaonyesha wazi Yusufu alivyoonyesha nia, alivyoonyesha kueleza ndoto aliyoota, kwa maana ya mafanikio atakuja kuyapata katika maisha yake, waliomdhuru ni ndugu zake. Lakini mimi namwamini sana Mungu, kutokana na ufumbuzi, kutokana na kuwapa furaha walio wengi. Kuna mabinti wengi wanataka kuolewa lakini hawaolewi kwa sababu ile mistari miwili. Kuna mahusiano yanavunjika kwa sababu ya mtu kuambiwa positive. Na hata katika hili swala la corona, si ningependa mimi kulizungumzia sana, kwa sababu linazungumzwa na watu wengi, viongozi wa dini na kadhalika. Mimi ningependa kusema kitu kimoja. Hofu ndiyo ni chachu ya kukatisha matumaini ya kuishi katika safari ya maisha. Kwa hiyo unapoikuza hofu unakuza tatizo. Lakini tambua maisha ya Waafrika walio wengi kipato chao ni cha chini. Chakula wanachokula hakijengi cells za kutosha katika mwili wa mwanadamu. Kwa unapokuja kumjengea hofu unammaliza haraka mno sana kabisa. Kwa hiyo wale wenye kutoa taarifa walizingatie sana hilo, kuwa maisha ya Watanzania na Waafrika walio wengi, mimi nimetembea hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati, maisha yao yanataka kufanana sana. Mtu hajui leo atakula nini usiku. Ukitizama kipato anachopata kwa mwezi, ukipiga mahesabu ya chakula anachokula kwa mwezi, ukipiga gharama ya nauli, unajua kabisa Waafrika wana msaada wa Mungu sana. Yaani sisi Waislamu tunasema kuna kadara ya Mungu, yani kuna uwezo wa Mungu kuwasaidia maisha ya Waafrika. Kwa hiyo nadokeza kwa sababu nafanya research hiyo, naona mtu anavyoambiwa bwana, nimeenda kupima nikaambiwa mimi positive, matumaini ya kuishi yanapotea, matumaini ya nguvu ya utafutaji yanapotea. Anahisi yeye ni wakufa wakati wote, amepata wapi ugonjwa, kichwa kinahangaika. Kichwa kinavyohangaika kutafakari, ndipo kinga zake zinavyoendelea kupoteza uasilia katika mwili, na hapo ndio maradhi yanaanza kupanda katika mwili wake, na ndio unapoingia HIV. Ni wachache sana wanaopokea na kuufanya moyo ukubaliane na matokeo. Kwa hiyo tunaomba Mungu ajalie, kama sio mwezi huu, mwezi unaokuja, tutaomba kibali cha kukaa na vyombo vyote vya ndani na nje ya kimataifa kuweza kueleza kwa kina kwa nini wazungu wamesema mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative, walikuwa wanajidaia nini na walikuwa wanategemea nini. Tafiti tuliofanya imechukua muda gani, kwa watu ni grupu gani, na mafanikio yamepatikana vipi na kwa muda gani. Tuwakabidhi wenye mamlaka na sisi tuendelee katika nchi ambazo tunaendelea kufanya nazo kazi kwa utaratibu mzuri ambao hauna mashaka aina yoyote ile katika kuendelea kufanya kazi mimi na wao. Kwa hiyo napenda kuwapa matumaini mapya watu wenye virusi vinavyoleta ukimwi. Nawapa matumaini mapya kuwa tunakwenda vema, tunakwenda vema, na muda si mrefu sasa tutasema, na tutasema kimataifa zaidi, hatutosema kitanzania zaidi. Kwa hiyo kipindi hichi Cha matatizo mengi kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Tumeeleza watu wa HIV watumie nini ili waendelee kuwa salama. Watu wa sukari watumie nini ili waendelee kuwa salama. Tumetoa ushauri huo. Watu wenye magonjwa yale ambayo yanatenza nguvu, nini watumie ili wabaki salama. Haya yote tumeyazungumza kwa kusaidia ndugu zetu wa Afrika ili wakae salama katika mazingira ya sasa. Katika nchi za Afrika zimekuwa na hofu kubwa kutokana na hali ya hewa na kutokana na maneno yanayozungumzwa na watu kwenye mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hujafahamu, unaweza kuwasiliana na TR Msigwa ukamueleza tatizo lako, akakupa ushauri wa kina ili afya yako ikaimarika, ukaweza kukabiliana na changamoto za matatizo yanayojitokeza baada ya kinga kupoteza uasilia katika safari yako ya mwili. Leo mazungumzo yangu ni machache sana, sintosema sana, sintofafanua sana, lakini naamini Mungu akinipa uhai kesho nitaendelea kutoa ufafanuzi wa kina katika kuelezea kitu gani tumefanya, msaada gani tumepata kwenye Charming Tea, msaada gani tumepata kwenye Komamanga na kadhalika. Haya yote tunaweza tukaelezea ili kuonesha tija na faraja kwa watu wanaotumia vyakula vya asili kuliko vyakula vya kisasa zaidi katika kuboresha afya na kufanya afya iwe bora zaidi. Lakini kikubwa tutenge muda angalau mchache wa dakika 30 kufanya mazoezi ya viungo, angalau jasho utoke, na inasaidia vile vile figo kufanya kazi vizuri na kuchuja uchafu kutoka uchafu mwilini. Lakini kunywa maji ya kutosha ili kuhakikisha mwili unakuwa na maji mengi ya kutosha ili kusaidia kupunguza sumu katika mwili na mambo mengine kuwa mazuri zaidi katika safari ya maisha. Nimalize kwa kusema maneno mawili tu. Mtu mwenye akili timamu hujua nafasi yake au hujijua baada ya kujitambua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini. Inawezekana ukawa na akili timamu kwa jinsi unavyojiona, lakini wanaokuona wakaona kidogo unaweza kuwa na mushkeli. Sio kila neno la kwako na sio kila neno linasemwa, sio kila ukweli unasemwa, haipendezi sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya mafupi katika kipindi hichi, na tutaendelea kuzungumza yale ambayo nashirikiana na marafiki zangu, jamaa zangu. TR Msigwa anafanya kazi na watu kutoka Malawi, TR Msigwa anafanya kazi na watu kutoka Zambia, TR Msigwa anafanya kazi na watu kutoka Burundi, kutoka Kenya, na nashukuru Kenya namba inazidi kuongezeka. Nafanya kazi na watu kutoka Kigali, Rwanda, nafanya kazi na watu kutoka Omani, nafanya kazi na watu kutoka Dubai, nafanya kazi na dada zangu Uingereza, nafanya kazi na rafiki zangu wengi Marekani. Haya, urafiki huu umekuja baada ya kuona 4A9 inavyotatua matatizo yao, na nafarijika. Si vibaya kumshukuru Mungu, dawa yetu imeingia katika maabara kuu ya Ujerumani baada ya kutibiwa mtu kansa iliyosababishwa na infection ya ARV. Waliagiza 4A9 na tukazipeleka Ujerumani. Watu wale wametumia, kansa ile ya ngozi imeondoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo kubwa zaidi. Lakini nafarijika sana kwa watu wanaokuja kutoa shukurani zao kwangu baada ya kupata tija ya kutosha baada ya kutumia dawa iliyotengenezwa na TR Msigwa na dawa iliyosajiliwa na iko salama. Nikimaliza tafiti hii ambayo muda si mrefu, kama sio mwezi huu, mwezi unaokuja, nitakuwa na jopo la waandishi wa habari nikilizungumzia hilo na nikionesha tulichokifanya. Nitatangaza rasmi tarehe ya biashara, na hapo tutakwenda sasa kwa spidi kubwa katika kasi ya Afrika Mashariki na SADC kwa jumla. Nashukuru nimeona tuna nguvu ya kutosha na tuna kila sababu sasa ya kuendelea na kushambulia katika nchi zingine. Nafahamu unapoleta dawa unaleta tatizo na ni madawa mengine. Najua kuna dawa nyingi sana ambazo za kuongeza kinga, za kupambana na virusi na kadhalika. Nimejipima kwa muda mrefu, naamini inatosha, naweza. Kwa hiyo wajibu wangu sasa ni kumwambia Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa kunifikisha hapa. Naomba msaada wako niweze sasa kuwasaidia Waafrika wenzangu kwa kasi kubwa zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni amini Kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4Energy.